Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha hapa tulipo leo. Niwashukuru na ninyi kwa kuja.
Sio fake. Endelea.
Kwa hiyo karibuni sana kwenye ukumbi wa Kivukoni hapa Serena Hotel. Napenda kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wachezaji wote wa Simba Sports Club na benchi lao la ufundi kwa kazi nzuri walioifanya katika mchezo wa awali wa raundi ya awali uliofanyika Jumapili iliyopita kule Jos, Nigeria. Wamewakonga nyoyo wanasimba wote kwa ujumla wetu kwa nchi nzima. Napenda kuwashukuru sana na waombea dua kwa Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini vile vile wadau wote wa Simba ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia kuleta ushindi ule, wanachama wetu kwa ujumla, mashabiki wetu. Na kwa taarifa fupi tu ni kwamba sisi Simba tunawaheshimu sana mashabiki, sababu Simba haiwezi kuwa brand bila mashabiki. Mashabiki wetu wanatupa moyo, wanatutia hamasa. Tunapowaita waje kwa Benjamin William Mkapa, wanakuja kwa kishindo. Sio wanakuja tu, bali wanakuja kwa kishindo. Kwa tunawaheshimu sana, tunawashukuru kwa dua zao ambazo zimewezesha timu yetu kufanya vizuri katika mchezo wa awali. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikuwashukuru Azam Media. Azam Media hususan Azam TV, UFM wamefanya kazi nzuri ya kuitengeneza Simba kuwa brand. Hatujawa brand kamili, lakini ndiko tunakoelekea. Mabadiliko haya pamoja na changamoto nyingi, lakini napenda kuwahakikishia wanasimba wote kwamba muda si mrefu sana mabadiliko ya kutoka kwenye uendeshaji wa mazoea kwenda kwenye uwekezaji, kwenda kwenye uendeshaji wa kisayansi utakamilika. Changamoto lazima zitupe ari ya kupambana kuhakikisha kwamba tunaweza. Simba ndio timu pekee katika Afrika Mashariki na Kati imethubutu kufanya mabadiliko. Mabadiliko si jambo la kitoto. Napenda waandishi wa habari mtambue hili, kwa sababu angalia Afrika Mashariki na Kati kuna nchi zaidi ya 10. Hakuna timu iliyothubutu, klabu iliyothubutu ni Simba Sports Club. Na kwa hili hatutarudi nyuma. Kwa hiyo Azam Media wanafanya kazi nzuri ya kutufanya Simba tujiimarishe, tuendelee kuwa brand. Lakini board members wa Simba Sports Club napenda niwapongeze sana kwa busara na hekima na utulivu. Kuna propaganda nyingi zinatoka upande wa pili na maeneo mengine, lakini bodi ya wakurugenzi chini ya Mohamed Dewji tumekuwa imara, tunajua nini tunachofanya, hatubabaishwi na propaganda. Kazi yetu sisi ni kutatua changamoto zilizoko mbele yetu, na mwisho wa siku mpira kamwe hauwezi kuchezwa kwa maneno. Simba tunataka kuondoka huko. Kama kuna mtu anafikiri maneno yanacheza mpira, amechelewa. Mpira unataka fulusi, mpira unataka mipango. Kwa hiyo niwape hongera sana board members wa Simba Sports Club Company Limited, lakini salamu za pekee ziende kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa, anajitolea kwa mapenzi makubwa. Anayoyafanya Dewji Si kazi rahisi. Kila siku natoa mfano, mimi nikimwachia mke wangu Mama Sefu 10,000 nikute mboga nzuri, kwa bahati mbaya kanilisha kisamvu, napiga kelele sana kwa 10,000 tu. Sembuse mtu anatoa anampa mchezaji abaki Simba milioni 700. Si kazi rahisi kama unatoa hela yako. Ninyi wote waandishi wa habari hapa, hakuna mtoto mdogo. Wote mnaweza mkatia mimba na mkapokea mimba. Mna akili zenu. Kutoa hela yako milioni 700 unampa mtu, si ndugu yako, si mtoto wa dada yako, kwa mapenzi tu acheze Simba, sio kazi rahisi. Tumemwambia fanya kile linalowezekana. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka baki Simba, na amebaki. Kelele zimekwisha. Mnasikia kelele tena? Hakuna. Anafanya kazi kubwa, sisi tunaijua na tutaendelea kumthamini. Wale wanaopiga propaganda, acha waendelee kupiga propaganda. Kwa hiyo tunaomba washabiki wetu na wanachama waendelee kuiombea timu yetu dua. Na nataka niwaelezeni, mimi ni katika mafundi wa mpira, ni gwiji wa mpira. Timu ile nilivyoiona inaweza kuwa ni kaliba ya Nkana, Vita na zaidi. Na waomba wanachama wa Simba na mashabiki wasije wakaiandareti, kwa lugha ya Kiingereza, wasije wakabweteka wakafikiri sisi tumeshinda katika dakika 90. Tunatakiwa tupambane dakika 180 90 mara mbili, ndipo tuwe na uhakika tumevuka kwenda round inayofuata. Ile timu ni nzuri. Plateau United ni mabingwa wa Nigeria mara tatu mfululizo. Si kazi rahisi. Mtu yoyote anayetaka kusema yoyote anayotaka yeye aseme, lakini si timu nyepesi kama watu wanavyofikiri. Shughuli ya Enyimba mnaijua, lakini Enyimba ametulia miaka mitatu kwa Plateau. Sasa fikiria wale wanaume Enyimba walivyo mabingwa wa Afrika mara tatu. 2005 mabingwa wa Afrika Enyimba, 2006 mabingwa, 2007 mabingwa wa Afrika mara tatu mfululizo. Mara ya nne wametolewa na Ismailia kwenye fainali. Sasa wale wametulia kwa Plateau. Sasa wewe utafikiri mwenyewe uchanganue hii ni timu ya namna gani. Lakini sisi tunapambana malengo yetu na tunamuomba Mungu atujalie, na ndio maana tunasisitiza wana Simba wote, yoyote anaipenda Simba kwa dhati ya moyo wake, sio kwa maslahi, kwa dhati ya mapenzi yake ya moyoni, aombe dua. Lengo letu ni kwenda nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika, na tunapambana usiku na mchana tuweze kutimiza malengo yetu, ili kuonesha kweli tuna mchakato wa kwenda kuifanya Simba kuwa brand, sio maneno. Kwa hiyo hizo ni salamu zangu kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Mengine ya kuhamasisha atafanya msemaji wetu. Tunaomba wafurike. Kwa hiyo tungewezekana zile tiketi zote 30,000 ambazo CAF wameturuhusu tuingize nusu ya uwanja wawe ni wana Simba tu. Tuone mle kijani nani nyekundu. Sasa wameingilia uporoto hapa, sasa mambo kidogo yameharibika, maana ni mambo ya kawaida. Tuone mle nyekundu na nyeupe.
Haya jamani.
Huu ni ulimi tu, hakuna mtu asinijua mimi usimba wangu ulivyo. Lakini tumefika mahala ambapo tumekuja hapa tumewakuta Yanga, kwa hiyo wameturoga, ni kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba tumefanya kazi kubwa, kwamba ni katika timu ya kwanza tunaweza kusema katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kuweza kuwafunga wa Nigeria kwao, nyumbani kwao. Kwa hiyo hatuwezi kubweteka na hilo, Napenda kurudia hii statement kwamba hatuwezi kubweteka na hilo, tunapambana ili tuweze kuvuka raundi hii, tukutane na huyo bingwa wa Msumbiji na Zimbabwe. Kati ya hao wawili ambaye atapata nafasi, nadhani mchezo wa kwanza Platinum wameshinda goli 2-1. Sasa hatujui mchezo wa pili itakuwaje.